Hatuwezi kuongelea historia ya maisha ya kitawa pasipo kugusia mchango wa maisha ya watakatifu wafuatao: Mtakatifu Basili, Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Mtakatifu Benedikto wa Nursia na Mtakatifu Antoni wa Padua. Leo tarehe 17 Januari na tarehe 17 Januari ya kila mwaka huwa kanisa linaweka mbele yetu kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Misri. Tunayo mambo mengi sana ya kuzungumza juu ya maisha ya Mtakatifu Antoni wa Misri, na maisha hayo yakachagiza mwenendo wetu wa kiimani wa kila siku. Katika maisha ya Mtakatifu Antoni wa Misri tunayo mambo mengi ya kujifunza, lakini haya mawili yatusaidie katika safari yetu ya kiroho. Jambo la kwanza ni kutafakari juu ya maisha yetu ya kila siku, mwanzo wa maisha yetu na mwisho wa maisha yetu. Mtakatifu Antoni alipenda kuambia watawa wake kwamba kila wanapoamka asubuhi watafakari, pengine wasingeweza kufika jioni, na kila inapofika jioni watafakari na kumwomba Mungu zaidi, pengine wasingeweza kuiona asubuhi tena. Vivyo hivyo katika maisha yetu, kutafakari juu ya kifo chetu chema ni jambo kubwa na la msingi sana. Jambo la pili ambalo Mtakatifu Antoni anatufundisha ni maisha ya sala. Mtakatifu Antoni alipenda kutafakari na kusali, na ndio maana baada ya kifo cha wazazi wake Antoni aligawa mali zake zote na kwenda kutafakari jangwani. Katika hili tafakari na sala, anatupatia mfano kwamba kama vile ambavyo samaki akitolewa baharini au kwenye maji akiwekwa nchi kavu anaweza kufa, ndiyo hivyo hivyo ambavyo mtawa akitolewa katika maisha ya tafakari na upweke anaweza kufa kiroho. Na hii pia iwe ni tafakari katika maisha yetu ya Kikristo kwamba sala ni uhai wa roho zetu. Lakini wengi tunasali na tunaweza kufikiri kwamba Mwenyezi Mungu hasikii sala zetu, lakini nikukumbushe kwamba Mwenyezi Mungu huwa anajibu sala zetu pale ambapo muda wetu unakuwa umefika. Inawezekana leo hii katika safari ya bahati, bahati ni mafungu saba. Inawezekana uko fungu la sita, la saba linakuja kesho. Usiache kusali. Sala, tafakari, uvumilivu na kazi nzuri ni silaha kubwa sana ya kumshinda shetani, na shetani huogopa mambo hayo. Itukuzwe damu ya Kristo.